I am glad we are here.
Nina furaha kwamba upo hapa katika ibada hii ya kwanza.
In this first service, as I said, the title of our message is,
Kama nilivyosema, kichwa cha somo letu ni,
and this is going to the children of God.
na hii inakwenda kwa wana wa Mungu.
Specifically, this is talking to those who are born again,
Kwa mahususi kabisa hii inaenda kwa ajili ya waliookoka
and from anywhere.
kutoka mahali popote pale.
Anybody who is born again all over the world.
Kwa yeyote aliyeokoka ulimwenguni kote,
We have a message for you to encourage you.
tuna ujumbe kwa ajili yako kukutia moyo.
And the message is entitled as,
Na ujumbe umepewa kichwa cha
Now That You Are Born Again.
sasa kwamba umeokoka.
The title of the message is,
Kichwa cha somo ni
No Longer Walk as a Gentile.
usiendelee kutembea kama vile watu wa mataifa.
No longer walk as a Gentile.
Usiendelee kuenenda kama vile watu wa mataifa.
And we are going to read from the book of Ephesians.
Na tunakwenda kusoma kutoka kitabu kile cha Waefeso.
Ephesians chapter 4.
Waefeso sura ile ya 4, katika jina la Yesu.
In Jesus' name. Ephesians chapter 4, that's where we are.
Waefeso sura ya 4, hapo ndipo tulipo.
Yes. Ephesians chapter 4.
Waefeso sura ya 4.
And we are going to start reading from verse number 17.
Tunakwenda kuanza kusoma kuanzia mstari ule wa 17.
And this is very important.
Na hii ni ya muhimu sana.
Let this message encourage you, child of God.
Wacha ujumbe huu ukutie moyo wewe mtoto wa Mungu.
Let this message awake you.
Wacha ujumbe huu ukuamshe wewe.
Let this message equip you and nurture you.
Wacha ujumbe huu ukuimarishe sana, lakini pia kukupa kukua zaidi.
Live and stay as a bride awaiting for the bridegroom.
Ishi kana kwamba ni bibi harusi ambaye yupo tayari kumsubiri bwana harusi.
And truly, that's who you are. You are a bride for Jesus Christ.
Na hakika hivyo ndivyo ulivyo, wewe ni bibi harusi kwa ajili ya Bwana wetu Yesu Kristo.
Now that you are proposed by Jesus,
Sasa kwa sababu umekwisha kuchumbiwa na Yesu Kristo,
you are proposed by him,
umechumbiwa na yeye,
and you have in your heart his promises.
na moyoni mwako unazo ahadi zake.
And one of his promises that is he will come to take you home, to take you to his house.
Na moja ya ahadi zake kwako ni kwamba atakuja kuchukue kukupeleka nyumbani kule mbinguni.
Now, no longer walk as a Gentile.
Sasa usiendelee kuenenda kama mataifa katika jina la Yesu.
In Jesus' name. Now the Bible says from Ephesians chapter 4 verse number 17 through verse number 24.
Kwa hiyo sasa Biblia inasema kwenye Waefeso ile sura ya 4 kuanzia mstari wa 17 hadi wa 24.
Now this I say and testify in the Lord, that you must no longer walk as the Gentiles do, in the futility of their minds. They are darkened in their understanding, alienated from the life of God because of the ignorance that is in them, due to their hardness of heart. They have become callous and have given themselves up to sensuality, greedy, to practice every kind of impurity. But that is not the way you learned Christ, assuming that you have heard about him and were taught in him as the truth is in Jesus, to put off your old self, which belongs to your former manner of life and incorrupt through deceitful desires, and to be renewed in the spirit of your minds, and to put on the new self, created after the likeness of God, in the true righteousness and holiness.
Waefeso 4 kuanzia mstari wa 17 hadi wa 24. Basi nasema neno hili tena nashuhudia katika Bwana, tangu sasa msienende kama mataifa waenendavyo katika ubatili wa nia zao, ambao akili zao zimetiwa giza na wamefarikishwa na uzima wa Mungu kwa sababu ya ujinga uliomo ndani yao, kwa sababu ya ugumu wa mioyo yao, ambao wakiisha kufa ganzi wanajitia katika mambo ya ufisadi, wapate kufanyiza kila namna ya uchafu kwa kutamani. Bali ninyi sivyo mlivyojifunza Kristo, ikiwa mlimsikia mkafundishwa katika yeye, kama kweli ilivyo katika Yesu. Mvue kwa habari ya mwenendo wa kwanza utu wa zamani unaoharibika kwa kuzifuata tamaa zenye kudanganya, na mfanywe wapya katika roho ya nia zenu, mkavae utu upya ulioumbwa kwa namna ya Mungu katika haki na utakatifu wa kweli.
Now, we have a question here. Who is talking?
Sasa tunalo swali hapa, ni nani anazungumza haya?
Who is saying these words?
Nani anayeongea maneno haya?
Who is talking here?
Nani anazungumza haya?
God is talking to us through the Apostle of Grace, Apostle Paul.
Mungu anasema na sisi kupitia mtumishi wake Mtume Paulo.
Apostle Paul is talking, the Apostle of Grace.
Mtume Paulo, mtume wa neema, anaongea hapa.
The very apostle who actually taught about the grace of God, I think no any other author I write of the Bible did as he did.
Mtume ambaye kwa kweli amefundisha na kuongelea kuhusu neema ya Mungu. Hakuna mtume yote ameongelea kama alivyoongelea yeye.
Up until we call him specifically as the apostle of grace.
Yaani mpaka ametufikisha kusema kwamba yeye ni mtume wa neema.
He went ahead and talked about the grace of God and even give from the definition of it and the characteristic of that grace of God and everything about the grace of God.
Akaenda mbele zaidi akaelezea neema ya Mungu, lakini pia akaeleza na zile sifa za neema ya Mungu.
Now here he's talking to believers in the church which was located in Ephesus.
Kwa hiyo sasa hapa anazungumza na kanisa ambalo lilikuwa kule Efeso.
And he's saying specifically, let me start from verse number 20. He say, but that is not the way you learned Christ.
Kwa hiyo anasema kwa mahususi kabisa, tukianza mstari ule wa 20, anasema bali ninyi sivyo mlivyojifunza Kristo.
He's telling believers in church.
Anawaeleza waamini ndani ya kanisa.
He's writing a letter to be sent to them and to be read in front of everybody at church in Ephesus.
Anaandika barua na kuituma kwao ili kasomwe mbele ya wote kabisa ndani ya kanisa kule Efeso.
And he's saying something which is very astonishing to me.
Anaongea kitu ambacho kwa kweli kinashtua sana.
He's telling believers,
Anawaeleza waamini
that is not the way you learned Christ.
kwamba hivyo sivyo mlivyojifunza Kristo,
Which means something went wrong among these people.
ikimaanisha kwamba kuna kitu hakikuwa sawa miongoni mwa wale watu,
Which means these people started well, but they deviated.
ambacho inamaanisha kwamba hawa watu walianza vizuri, lakini baadaye wakaanza kwenda wanapotea.
The apostle of grace, Apostle Paul, is telling them, no, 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 no.
Huyu mtume wa neema, Mtume Paulo, anawaeleza wao, hapana, hapana, hapana,
That is not the way you learned Christ.
hivyo sivyo mlivyojifunza Kristo.
In other words, he was telling them, there is a way that you learned Christ
Kwa namna nyingine alikuwa anawaeleza kwamba kuna namna ambayo mlijifunza kwa Kristo kule mwanzoni kabisa.
in the beginning. After you got born again, we make you to sit down at our feet to learn Christ.
Baada ya kuwa mmeokoka, tuliwafanya mketi chini ya miguu yetu na tukawafundisha kuhusu Kristo.
And we gave you the foundational principles of this word of God.
Tukawapa mafundisho ya msingi kabisa kuhusiana na neno la Mungu.
And we gave you the very foundational doctrines.
Na tukawapa mafundisho ya msingi kabisa.
We expounded to you about the Christ Jesus, who he is,
Tukamwelezea vizuri kabisa Yesu Kristo kwamba yeye ni nani,
the nature of Jesus Christ, and what is he expecting from you,
kwamba asili yake Yesu Kristo, na nini anakitegemea kutoka kwako,
and how to remain attached to him,
na namna gani kubakia umeishikamanishwa kwake,
and how to please him, and how to walk in him.
na namna gani ya kumpendeza, na namna gani ya kuenenda katika yeye.
We remember how we taught you,
Tunakumbuka namna tulivyowafundisha,
but now the testimony we are getting from you,
lakini sasa ushuhuda tunaopata kutoka kwenu,
the testimony we are hearing from you people,
ushuhuda tunaopata kutoka ninyi watu
is totally different.
ni wa tofauti kabisa.
Your lifestyle, your faith, the way you live, your lifestyle,
Maisha yenu, imani yenu, namna mnavyoishi, mtindo wa maisha yenu, imani yenu, namna mnavyoishi,
your faith, the way you live, your belief
imani yenu
is not the way you learned Christ.
si namna ile ambayo mlijifunza kwa Kristo.
That is not the way you learned Christ.
Hivyo sivyo mlivyojifunza Kristo.
Now,
Sasa
let's start from verse number 17.
wacha turudi kuanzia mstari wa 17.
Now, this I say and testify to the Lord that you must no longer walk as Gentiles do.
Basi nasema neno hili tena, nashuhudia katika Bwana, tangu sasa msienende kama mataifa waenendavyo.
He's affirming to them.
Anawathibitishia wao,
He's telling them seriously.
anawaeleza kwa kumaanisha kabisa,
And he's talking Here, to these people, believers, the churchgoers, the people who were born again,
Anaongea hapa kwa watu wale waliokoka, watu wanaenda kanisani, watu wale ambao kwa kweli wanamwamini Mungu.
he's talking to them.
Anaongea nao.
By the way, his audience here were Gentiles.
Na kimsingi watu walikuwa wanamsikiliza hapa walikuwa ni mataifa.
He wrote a letter to believers, born again people in church who are Gentile in nature. They are not Jews. These are not Jews.
Aliandika barua hii kwa watu wale ndani ya kanisa ambao walikuwa ni waamini lakini wa mataifa.
Naturally, they are not Jews by birth, but they are just something else. They are people, yeah.
Kwa asili yao kabisa sio Wayahudi wa kuzaliwa, lakini ni watu wa mataifa.
So this letter was written to the churchgoers, born again people, but they are Gentile, purely Gentile in their nature.
Kwa hiyo ujumbe huu Paulo aliuandika kwa watu ambao ni watu waliokoka, ni watu wanaoenda kanisani, lakini asili yao hawakuwa Wayahudi, walikuwa ni watu wa mataifa kabisa.
Exactly. Now listen to what he says to them.
Kwa hiyo sasa sikiliza ambacho anawaeleza.
He says,
Anasema,
now this I say and testify in the Lord, that you, Gentiles now, he's talking to the Ephesians guys, you must no longer walk as Gentiles do.
kwa hiyo anasema basi nasema neno hili, anawaeleza watu wa mataifa kule Efeso, tena nashuhudia katika Bwana, tangu sasa msienende kama mataifa waenendavyo.
So even when a Gentile gets born again, is no longer a Gentile, is a child of God, is in the family of God. A Gentile is being told to no longer walk as a Gentile. So you expect him to walk like what? Like a child of God.
Kwa hiyo sasa hata mtu wa mataifa anapookoka habaki tena kuwa mtu wa mataifa, bali anakuwa mwana wa Mungu. Ndio maana sasa Paulo anasema kwamba lazima asienende kama mataifa wanavyoenenda.
Don't walk again as Gentile do.
Kwa hiyo usienende tena kama vile mataifa wanavyoenenda.
How do Gentiles walk?
Namna gani mataifa wanaenenda?
How do they live?
Namna gani mataifa wanaishi?
They live in the corruption of their minds,
Wanaishi katika ukengeufu wa nia zao, katika ubatili wa nia zao,
with corrupted minds, in the futility of their minds.
katika ubatili wa nia zao.
Their minds are terribly corrupted,
Nia zao kwa kweli zimekuwa batili kabisa,
affected by the evil,
ambazo zimeharibiwa na uovu, zilizoharibiwa na dhambi,
affected by sin, driven by the sins of this world.
zinazosukumwa na kuendeshwa kwa dhambi za ulimwengu huu.
And the Bible says in the verse number 18, they are darkened in their understanding.
Na mstari wa 18 unasema, ambao akili zao zimetiwa giza.
They are darkened in their understanding.
Akili zao zimetiwa giza.
So Paul affirms most serious in the Lord to these Gentiles to no longer walk as Gentiles walk.
Kwa hiyo Paulo anawathibitishia kabisa wacha Mungu hawa wa Efeso kwamba wasienende tena kama vile mataifa wanavyoenenda.
Why? Because these Ephesian Gentiles, born again people, after they are born again, they are no longer, quote unquote, Gentiles, but they are part of the new creation.
Kwa hiyo anawaeleza haya kwamba mataifa hawa wa Efeso ambao wameokoka sasa ni wana wa Mungu, baada ya kuwa wameokoka wasienende tena kama mataifa, kwa sababu sio mataifa wale tena, ila ni wana wa Mungu.
They are part of the new creation.
Wao ni sehemu ya uumbaji mpya kabisa.
They are a serious part of God's family.
Wao ni sehemu mahususi kabisa ya familia ya Mungu.
They are to walk like a new creation.
Lazima waenende kama uzao mpya.
They are to walk, they are expected to walk in the newness of life,
Wanatakiwa waenende katika upya wa uzima,
in a changed mind, a transformed mind.
katika nia iliyobadilishwa, iliyogeuzwa.
Not living in a futility of their minds, but in a transformed mind lifestyle.
Si katika ubatili wa nia zao, lakini katika nia ile ambayo imegeuzwa.
These Gentiles, they walked in the darkness. And by the darkness here means they refused, they had no the knowledge of Christ.
Kwa hiyo sasa mataifa hawa walikuwa wanaenenda katika giza, na ili giza ambalo linamaanishwa hapa ni kwamba walienenda nje kabisa ya ule ufahamu na maarifa ya Yesu Kristo.
They are darkened in their understanding,
Ni akili zao zimetiwa giza,
alienated from the life of God.
ambao walikuwa mbali kabisa na maisha nje ya Mungu, walikuwa mbali kabisa na maisha ndani ya Mungu
And because of their ignorance that is in them.
kwa sababu ya ujinga uliokuwepo ndani mwao.
You see, when the Bible talks about the futility of their minds, of these people,
Kwa hiyo Biblia inaposema ubatili wa nia zao wa watu hawa
and talks about their mind being darkened,
na akili zao kuwa zimetiwa giza,
darkened in their understanding,
kutiwa giza katika akili zao,
that is very important to learn.
hilo ni jambo la msingi sana na muhimu kujifunza.
Knowing Christ is key.
Kumfahamu Kristo ni jambo la muhimu sana.
Knowing God is key.
Kumjua Mungu ni jambo la muhimu sana.
You're born again, but you have to know God and you have to know Jesus Christ whom he sent.
Umeokoka, unapaswa kumjua sana Mungu, kumjua sana Yesu Kristo aliyemtuma.
By the way, the Bible says, and this is the eternal life.
Na Biblia inasema kwamba huu ndio uzima wa milele.
That the Apostle Paul said that, and this is the eternal life. He's teaching his people. This is, hey people, this is the eternal life, that they may know you and even this Jesus Christ whom you sent.
Na ndio Biblia inasema kwamba huu ndio uzima wa milele, ya kwamba wakujue wewe Mungu na Yesu Kristo uliyemtuma.
That is the eternal life.
Huo ndio uzima wa milele.
If somebody doesn't know God and doesn't know Jesus Christ, he's walking in darkness.
Kwa kama mtu hamjui Mungu, hamjui Yesu Kristo, basi huyo mtu anaenda katika giza.
He's walking in the futility of the mind.
Anaenenda katika ubatili wa nia.
He's walking in the darkness.
Anaenenda katika giza.
Their understanding full of darkness because don't know God and don't know Jesus Christ.
Akili zao zimetiwa giza kwa sababu hawamjui Mungu, hawamjui Yesu Kristo.
Now this is important again.
Hili ni jambo la msingi sana pia.
Both in ancient times and today, write it down.
Ili
Both in ancient times and today.
katika nyakati zote, Agano la Kale na sasa,
Yeah? Both in the past times and today,
wakati wote, wakati uliopita kule na hata sasa,
people who reject the knowledge of God.
watu waliokataa maarifa ya Mungu,
Yeah? Anybody who rejected the knowledge of God
yeyote aliyekataa maarifa ya Mungu
in the past and even today,
kule nyuma, lakini hata sasa,
anybody who rejected the knowledge of God
yeyote yule aliyekataa maarifa ya Mungu
in the past and even today,
kule zamani, lakini hata sasa,
the people who reject the knowledge of God,
watu ambao walikataa maarifa ya Mungu
they think of themselves as enlightened.
wanajidhania wao wenyewe kwamba wamekwisha kutiwa nuru.
And they walk around telling people, you know, now we are enlightened. We know deeper than we used to know.
Kwa hiyo wanapita mbele za watu na kuwaeleza watu kwamba mnaona sasa tumekuwa tumetiwa nuru ya kutosha na sasa tunajua zaidi ya vile tulivyokuwa tunajua zamani.
That is the pure characteristics of a people who walk in darkness.
Hiyo ni sifa ya msingi sana ya watu ambao wanaenenda katika giza.
That's a pure characteristics of a people who reject the knowledge of God.
Hiyo ndiyo sifa halisi kabisa ya watu wanaomkana Mungu.
If you want to know a person who rejects the knowledge of God,
Ukitaka kumjua mtu anayekataa maarifa ya Mungu,
they always say, no, now I am enlightened.
wakati wote wanasema kwamba sasa hivi nimetiwa nuru.
He was born again for years. He was serving the Lord for years. He was like everything. But immediately you hear them saying, I am enlightened now. I know deeper than I used to know.
Kwa hiyo unakuta mtu alikuwa ameokoka muda mrefu, anamtumikia Mungu muda mrefu, lakini anafika tu wakati anasema kwamba sasa hizi nimetiwa nuru zaidi, kwa hiyo najua zaidi nilivyokuwa najua zamani.
They may use several phrases, but meaning the same thing.
Wanaweza wakatumia sentensi mbalimbali, lakini wanachomaanisha ni kitu kimoja.
You know, I've got the new revelation. New, very new revelation.
Wanaweza kusema nimepata ufunuo mpya.
Yeah? The Lord appeared to me.
Kwa hiyo wanasema Bwana alinitokea mimi,
And he gave me a special, very special message, never heard anywhere else, just me.
akanipa ujumbe mahususi sana ambao hujawahi kusikiwa mahali popote pale ila kwangu peke yangu.
He's just circling on the same point. Those are the people who reject the knowledge of God. They think they have a newest version of the knowledge.
Kwa hiyo unakuta anazunguka katika eneo lile lile, kimsingi anakataa yale maarifa ya Mungu.
They think they have a newest message than anybody else have ever delivered.
Wanadhani kwamba basi wao ndo wamepewa ujumbe mpya kabisa ambao haujawahi kutolewa kwa mtu mwingine yeyote.
They think they found a new direction which is nobody else know but them.
Wanadhani ya kwamba basi wamepata uelekeo mzuri na sahihi kabisa kuliko wengine wote kabisa.
The people who reject the knowledge of God,
Watu ambao wanakataa maarifa ya Mungu Wakati wote
always, They think of themselves as more special.
wanajidhania wao wenyewe peke yao kwamba wao ni watu maalum sana, na pia
And also, they are enlightened.
na kwamba wametiwa nuru, kwamba wana ufunuo mpya, kwamba wana ujumbe mpya,
They have new revelation. They have a new message. They have got a new encounter with God.
kwamba wamekutana na Mungu kwa namna ya tofauti kabisa,
It's like they met with Jesus somewhere so special. Even Moses was never there.
wakimaanisha kwamba wamekutana na Yesu mahali fulani maalum sana ambapo hata Musa hajawahi kufika hapo.
The setup that they had, they met with Jesus in a setup that's so special, even Moses never experienced that one.
Kwa hiyo wanawaza kwamba walikutana na Yesu katika mazingira ambayo ni maalum sana ambayo hata Musa hajawahi kuyafikia mazingira.
There now you know, these are the people who reject the knowledge of God.
Sasa hapo ndo najua kabisa kwamba hawa ni watu wanaokana maarifa ya Mungu.
Why?
Kwa sababu gani sasa?
We don't need no nothing special now because the Bible is special.
Kwa sababu hatuhitaji jambo jingine lolote maalum sana. Biblia hii peke yake ni maalum sana.
We don't need any revelation, new revelation now. The Bible is a perfect revelation to us.
Hatuhitaji ufunuo mwingine wowote ule, ila Biblia hii peke yake ndiyo ufunuo sahihi kabisa kwetu.
The book of Genesis is the revelation to us, the revelation of God to us.
Kitabu kile cha Mwanzo ni ufunuo wa Mungu kwetu.
The book of Exodus, God is revealing to us openly.
Kitabu cha Kutoka, Mungu anajifunua kwetu waziwazi.
In the book of Numbers, we see God revealing himself in diverse ways.
Kwenye kitabu kile cha Hesabu, Mungu anazidi kujifunua kwetu kwa namna nyingine tofauti kabisa.
All these Old Testament books, we see God revealing himself to his creation.
Kwenye vitabu vyote vya Agano la Kale tunamwona Mungu akijifunua kwetu.
In the book of Matthew, the first book in the New Testament, God is still revealing himself to us.
Kwenye kitabu kile cha Mathayo, kitabu cha kwanza katika Agano Jipya, Mungu bado anajifunua kwetu.
All the way to the book of Revelation
Unakwenda hadi kitabu kile cha Ufunuo,
is nothing but God is revealing himself to his people.
hakuna kingine chochote ila ni Mungu anajifunua kwa watu wake.
He's revealing his nature,
Anajifunua asili yake, anajidhihirisha sifa zake, anajidhihirisha maadili yake wakati kwa wakati kwa wakati, katika njia tofauti tofauti,
revealing his character, revealing his morals, time and time again, in different methodologies. But actually he's still revealing himself
lakini bado anajidhihirisha kwetu katika maandiko.
in the scriptures. And now, from the word of God, God is revealing himself using his word.
Kwa kutoka katika neno la Mungu, Mungu anajidhihirisha kwetu kupitia neno la Mungu.
And now here comes the walking, talking word, Jesus Christ.
Lakini sasa linakuja lile neno linaloishi, Yesu Kristo.
The word walking on his feet, Jesus Christ.
Neno linalotembea juu ya miguu yake, Yesu Kristo.
Even him, he said, you see me, you see the Father.
Ye mwenyewe alisema kwamba mmeniona mimi, mmemwona Baba.
What does it mean?
Nini maana yake hiyo?
I came to reveal the Father to you.
Nimekuja kumdhihirisha Baba kwenu.
Someone said to Jesus, hey, show us the Father. And say, you are saying, show us the Father. You see me, you see the Father.
Mtu mmoja akamuuliza, Bwana tuonyeshe Baba, lakini akasema mnataka niwaonyeshe Baba? Mmeniona mimi, mmemwona Baba.
You see, in Jesus Christ, all fullness of God is embodied.
Kwa hiyo unaona sasa ndani ya Yesu Kristo ule ukamilifu wote wa Mungu upo ndani mwake.
So the written word of God reveals, is the total pure revelation of God to us.
Kwa hiyo sasa Biblia hii yote kabisa ni ufunuo maalum na ambao umejitosheleza kabisa wa Mungu kwetu sisi.
And the living word, Jesus, is also the revelation of God the Father to us.
Lakini Yesu Kristo ambaye ni neno linaloishi ni ufunuo bado wa Mungu kwetu sisi tunaomwamini.
So here is the knowledge of God.
Kwa hiyo sasa haya ni maarifa ya Mungu.
We have the knowledge of God.
Tunayo maarifa ya Mungu.
Now, how can you say you have a new revelation about God and you didn't finish even knowing this?
Kwa hiyo unasemaje kwamba una ufunuo mpya kutoka kwa Mungu lakini hata Biblia hii hujaimaliza bado?
Now, that's a mark of a person who rejects the knowledge of God, coming up around and saying, I have a newest one, which means this is antique. I have a new one. This is antique.
Kwa hiyo sasa hiyo ni alama tosha kabisa ya mtu ambaye anamkana Mungu anapokuja anasema kwamba nina ujumbe mpya, nina ufunuo mpya, akimaanisha kwamba hii hapa haina maana tena hii Biblia, kwamba imepitwa na wakati.
It's very old. I am coming with a new version
Ninakuja na aina nyingine mpya, toleo jipya, ujumbe mpya na mwelekeo mpya kabisa.
of a new message with a new direction. Who wants to go with me?
Nani anapenda kwenda na mimi?
Now you know I am dealing here with a person who rejects the knowledge of God.
Sasa unajua kwamba hapa niko nazungumza na mtu au nashughulika na mtu ambaye anakana maarifa ya Mungu.
How can you bring a new thing while even this one you don't understand yet? You didn't finish yet.
Unawezaje kuleta mambo mapya ikiwa hili lenyewe ambalo tunalo hujalimaliza na hujalielewa bado?
And that you say new is actually contrary to what existed even before you were born.
Na hiyo unayosema kwamba ni mpya, kimsingi inapingana kabisa hata ile ambayo ilikuwepo toka mwanzoni.
Is opposing what God says even before the foundation of the world were set.
Sasa inapingana kabisa na kile ambacho Mungu anasema tangu kabla ya kuwekwa misingi ya dunia.
So a people who reject the knowledge of God,
Kwa hiyo sasa watu wanaopinga maarifa ya Mungu
they always think of themselves as special.
kwa wakati wote wanajifikiria kwamba wao ni maalum sana,
More special, higher level. They are classic.
kwamba wao ni watu wa ngazi za juu sana, ni watu wa kisasa.
And they think that we have seen the light now. Previously, yes, I was born again like in 5, 7 years, 10 years ago, but I never knew that, I was walking in darkness. Now I've seen the light.
Kwa hiyo unakuta mtu ameokoka, ndiyo anasema ameokoka miaka 7, 10 iliyopita, lakini sasa nimeona nuru.
Hebrews chapter 10 and verse number 32.
Waebrania sura ya 10 mstari, sorry.
Hebrews chapter 10
Waebrania sura ya 10
and verse number 32.
mstari ule wa 32.
10:32 Hebrews.
Waebrania 10:32.
But recall the former days when, after you were enlightened, you endured a hard struggle with suffering.
Waebrania 10 mstari wa 32. Lakini zikumbukeni siku za kwanza ambazo mlipokwisha kutiwa nuru mlistahimili mashindano makubwa ya maumivu.
He was telling them, the day you got born again,
Alikuwa anawaeleza ile siku ulipookoka.
do you remember of your experience of that faith?
Je, unakumbuka namna ambavyo ulikuwa katika imani ile?
He is reminding them of the previous evidence of their faith preserving
Anawakumbusha kwa habari ya ushahidi ule wa mwanzo kabisa kwa namna ya kuitunza imani yao.
their faith even in the middle of suffering.
Kuitunza imani hata katikati ya mateso.
Now, the day you got born again, there now you were enlightened.
Kwa ile siku ambayo umeokoka, ile siku ndio ulitiwa nuru.
After you walk in that light, and somewhere in the middle of the way you say, now I have a special light.
Kwa hiyo ile siku umeokoka ndipo ulipotiwa nuru. Sasa umeenenda, umeenenda, umeenda katikati ya safari mbele sana huko, ukasema sasa nimetiwa nuru.
I've got a new one now.
Nimepata nuru mpya kabisa.
A new light.
Nuru mpya.
Now the question is, what happened the day you got born again? What was that?
Kwa hiyo sasa swali linakuja, je, ile siku umeokoka nini kilitokea? Ile ilikuwa ni nini?
Was that light or what?
Ile ilikuwa ni nuru au ilikuwa ni nini?
The point to remember.
Eneo la msingi kukumbuka.
Anyone who refuses the knowledge of God, they think they are enlightened.
Mtu yeyote anayepinga maarifa ya Mungu wakati wote anadhani ya kwamba ametiwa nuru mpya.
They think they know much.
Wanadhani wanajua sana.
But their ignorance here is no lack of general knowledge.
Kwa hiyo sasa ujinga wao hapa sio kwamba kukosa yale maarifa ya jumla.
When the Bible says they are walking in darkness, they are ignorant, it's not talking about the general, like lacking of the general education in our schools.
Kwa hiyo anaposema kwamba wanaenenda katika giza la nia zao au wametiwa giza katika ufahamu zao, haimaanishi kwamba ni wajinga katika mfumo, katika namna ya elimu hizi za kidunia.
Actually, some of the people who reject the knowledge of God are the very smartest people.
Kwa hiyo watu ambao kwa kweli wamemkana Mungu ni watu ambao wako vizuri sana kwa habari ya kielimu ya elimu ya kidunia.
Most of them are very brilliant.
Ni watu ambao kwa kweli wana akili sana.
So when the Bible calls them ignorant, it's not referring to the general knowledge.
Kwa anaposema kwamba ni wajinga haimaanishi kwamba basi ni kuhusu elimu hizi za hapa duniani.
But the brilliance they have in general knowledge
Kwa hiyo ile akili walionayo katika mambo ya kawaida ya kidunia
is all wasted.
yote yameisha kabisa.
In the end,
Kule mwishoni yanaisha kabisa.
when they take that general knowledge and smartest that they are, combining with the hardness of the heart.
Kwa wanapochukua ule ufahamu mzuri walionao kuhusu mambo yetu ya kidunia na wakijumlisha pamoja na ugumu ule wa mioyo yao,
The general knowledge they have,
ile elimu ya kidunia walionayo,
when they combine with the hardness of the heart towards the truth of the gospel,
wanapounganisha pamoja na ugumu wa mioyo yao kuhusu nani kweli ya Injili ya Yesu,
now they become ignorant.
basi wanakuwa ni wajinga kabisa.
They become totally ignorant.
Wanakuwa wajinga kabisa.
When you take their general knowledge and understanding and skills, combining with the hardness of the heart toward the truth about God, then they become fools.
Kwa hiyo unapochukua ule ufahamu wao na akili yao kuhusu mambo ya kawaida ya duniani hapa, ukijumlisha pamoja na ugumu wa mioyo yao kuhusu neno la Mungu, kuhusu maarifa ya Mungu, basi wanakuwa wajinga kabisa.
Such brilliance is all wasted
Kwa hiyo ile akili walionayo basi inakuwa imepotea kabisa.
when that brilliance is mixed up with the hardness of the heart toward the truth of the gospel of Jesus Christ.
Kwa hiyo ile akili ile ambapo inakuja inachanganyikana na ugumu wa mioyo yao kuhusu injili ya Yesu.
Matthew chapter 13
Mathayo sura ya 13
and verse number 14.
na mstari ule wa 14.
Matthew chapter 13 and verse number 14 through 15.
Mathayo 13 mstari wa 14 hadi wa 15.
The Bible says,
Biblia inasema
"Indeed, in their case, the prophecy of Isaiah is fulfilled that says, you will indeed hear, but never understand. And you will indeed see, but never perceive. For this people's heart has grown dull, and with their ears they can barely hear, and their eyes they have closed, lest they should see with their eyes and hear with their ears and understand with their hearts and run. And turn, and I will heal them."
Mathayo 13 mstari wa 14 hadi wa 15, neno la Mungu linasema, na neno la nabii Isaya linatimia kwao likisema, kusikia mtasikia wala hamtaelewa, kutazama mtatazama wala hamtaona. Maana mioyo ya watu hawa imekuwa mizito, na kwa masikio yao hawasikii vema, na macho yao wameyafumba, wasije wakaona kwa macho yao, wakasikia kwa masikio yao, wakaelewa kwa mioyo yao, wakaongoka nikawaponya.
See that?
Kwa hiyo unaona hiyo sasa.
So when the Bible talks about a person being ignorant, walking in darkness,
Kwa Biblia inapomwelezea mtu kwamba anaenenda katika ujinga, akienenda katika giza,
is actually referring to the hardness of the heart towards the truth of God, the truth of the gospel.
kwa hiyo anamaanisha moja kwa moja ni ugumu wa mioyo yao kulielekea neno la Mungu.
It's when the heart repels the truth of the gospel.
Kwa hiyo pale mioyo yao inapolikataa na kulisukumia mbali neno la Mungu.
The gospel of Jesus Christ as water, when it comes on that heart, the heart is like a rock, never penetrates inside and help somebody.
Kwa hiyo sasa injili ya Yesu inapokuja inakuja kama maji, lakini mioyo yao inakuwa migumu kama vile mwamba ambao maji hayawezi kupenya, bali yatakwenda tu pembeni huko.
See?
Kwa hiyo unaona,
Now, in verse number 22, there is something very important to note again.
kwa mstari ule wa 22 kuna jambo jingine la muhimu sana la kuliangalia kwa makini.
He says, put off your old self. We are in Ephesians now, the main scripture, Ephesians chapter 4.
Waefeso pale sura ya 4 mstari wa 22.
Yes, we are back at our main scripture, Ephesians chapter 4. Now, verse number 22.
Mstari wa 22 wa Efeso 4.
Yes, he said, put off your old self.
Mvue kwa habari ya mwenendo wa kwanza.
Now, Apostle of Grace, what are you talking about? I thought all I have to do is to rely On the finished work of Jesus Christ on the cross.
Kwa hiyo sasa Mtume Paulo unataka kusemaje? Mimi nilifikiri basi natakiwa tu nikae nikiwa nimepumzika chini ya ile kazi iliyokamilika ya msalaba.
Apostle of Grace, I thought that, I have nothing to do after I'm born again, after I have the grace of God is poured in me and on me.
Mtume Paulo, mtume wa neema, mimi nilifikiri baada ya kuwa nimeokoka sina jambo jingine la kuendelea kulifanya.
He said, no, you have got to work.
Lakini Paulo anasema hapana, unatakiwa uendelee kufanya kazi.
After you are born again and you receive the grace of God, don't take that grace of God in vain. Got to work.
Kwamba baada ya kuwa umeokoka usichukulie ile neema ya Mungu katika ubatili, ila sasa endelea kufanya kazi.
To do what, Apostle of Grace?
Kufanya nini, Mtume Paulo, mtume wa neema?
Get busy. Put off your old self.
Hakikisha unakuwa bize ukifanya kazi ya kuutoa ule utu wa kale.
Put off your old self.
Toa utu wa kale.
Don't wait for angels from heaven to come take it off. You yourself do it.
Usisubiri malaika kutoka mbinguni waje wautoe kwa ajili yako, wewe mwenyewe utoe.
Don't wait for Jesus to do it. You have got to do something. Do it.
Usimsubiri Yesu atoe, unatakiwa ufanye kitu, fanya hicho.
Put off your old self.
Ondoa kabisa utu wa kale.
As Christians seek to do this,
Kama Mkristo akiwa akitaka kufanya hivi,
God makes it a reality.
Mungu anaifanya hii kuwa dhahiri na halisi.
When you set it in your mind to put off your old self, then God makes it a reality. He empowers you.
Unapoamua ndani ya nia yako kuvua ule utu wa kale, basi Mungu anaifanya kuwa dhahiri kabisa.
And when you do that, you remain to be part of the new creation.
Na unapofanya hiyo, unabaki kuwa sehemu ya uzao mpya
By putting off the old self,
kwa kutoa kabisa ule utu wa kale,
you remain being a part of the new creation.
kwamba unakuwa sehemu ya uzao mpya,
A new creation in Jesus Christ.
uzao mpya ndani ya Yesu Kristo.
He says, put off your old self, which belongs to your former manner of life.
Je, tunaweza kuendelea kuishi kama vile ambavyo tulikuwa tunaishi zamani na tukadhani kwamba bado tuko ndani ya Yesu?
If the Bible here says in verse number 22, put off your old self, which belongs to your former manner of life and is corrupt through deceitful desires.
Kwa hiyo Biblia inaposema kwamba mvue kwa habari ya mwenendo wa kwanza utu wa zamani unaoharibika kwa kuzifuata tamaa zenye kudanganya.
Then I'm asking myself, is this sounding like protecting your salvation, keeping your salvation safe, and faith, keeping its faith, keep the faith safe? Does this sound like that?
Sasa ninajiuliza mwenyewe, je, hii inafanania kwamba baada ya kuwa nimeokoka basi niulinde wokovu, niutunze wokovu, nilinde imani? Je, inafanania hiyo?
Yes, it is.
Hakika ndivyo ilivyo.
I have a responsibility on the faith that I received, on the salvation that I received freely,
Kwa hiyo ninao wajibu juu ya imani ile ambayo nilipokea bure,
to no longer go back to the former ways of life,
kutokuendelea kurudi nyuma kwenye zile njia za zamani,
to no longer do as I used to do before I got born again,
kutokuendelea kufanya kama nilivyokuwa nafanya kabla sijaokoka,
to no longer look like the former Emmanuel.
kutokuendelea kuwa kama Emmanuel yule wa kwanza kule.
Now I'm a part of the new creation. I have to now to live in a newness of life.
Kwa hiyo sasa nimeokoka mimi, nipo ndani ya Yesu, kwa hiyo natakiwa niendelee kuishi katika upya wa uzima.
But those who think they know much than Jesus Christ, they say, no, grace. You continue to live in a former way of life. Grace finished everything, rest.
Kwa hiyo sasa wale ambao kwa kweli wanadhani wanajua sana kuliko Yesu, basi wanasema ukishaokoka umeokoka mara moja, basi kilichofuata baada ya hapo ishi tu kama ulivyokuwa unaishi zamani, unavyojisikia wewe.
You see, in salvation, we are expecting an inner total transformation of a person.
Kwa hiyo sasa katika wokovu tunategemea kwamba kuwepo na badiliko la ndani lililo kamili kabisa.
They need inner transformation. We need to see the result, the fruit of the inner transformation, the changed life.
Kwa tunahitaji kuona matunda ya badiliko la ndani linaloonyesha kwamba mtu huyu sasa amebadilika kabisa.
You born again people no longer walk as Gentiles walk, as Gentiles do.
Kwamba enyi mliokoka sasa msienende kama vile mataifa wanavyoenenda.
Don't walk, no longer walk as the Gentiles do.
Msiendelee kuenenda kama vile mataifa wanavyofanya.
You need a serious inner transformation.
Unahitaji badiliko la mahususi kabisa la ndani,
Your heart must be changed.
kwamba mioyo yenu lazima ibadilike.
Because what are this former way of life?
Kwa sababu nini hivi haya maisha ya kale ni yepi?
Is that life lived under a deceitful, can I call it world or what? The deceitful world, a deceitful generation. Everything is just deceitful.
Kwa hiyo je,
And we lived in that lifestyle, away from the truth of God. That's a former life. Living under deceitful. We were fooled. In everything we were fooled.
ninaweza kusema haya maisha ya kale ni yepi? Je, ni maisha yale ambayo yalikuwa chini ya udanganyifu. Kila kitu ambacho tulikifanya, kila kitu ambacho tulienenda katika hicho ilikuwa ni udanganyifu.
Our hearts were deceived.
Mioyo yetu ilidanganywa.
Formerly, before we were born again, we were deceived.
Zamani kabisa kabla tujaokoka tulikuwa tumedanganywa.
Our hearts were deceived.
Mioyo yetu ilikuwa imedanganywa.
Walking in darkness, which means out and far from the knowledge of God.
Tukienenda katika giza, ikimaanisha kwamba mbali kabisa na kweli ya Mungu.
Separated from God.
Tukiwa tumetengwa kabisa na Mungu
Morally.
kimaadili
And in everything else.
na katika kila kitu.
We lost God's nature.
Tulipoteza kabisa ile asili ya Mungu
And we thought we are all right.
na tulidhani kwamba tuko sahihi.
The character of God was nowhere to be found in our lives.
Zile sifa za Mungu hazikuweza kuonekana kwetu,
And they told us it's all right.
na walituambia kwamba haina shida.
You see, we were deceived.
Unaona sasa, tulikuwa tumedanganywa.
That's a former life before we were born again.
Yale ni maisha ya kale kabla tujaokoka.
We reached the point of setting our own rules for our lives.
Kwa hiyo tulifikia hatua ya kujitengenezea sheria zetu wenyewe kwa ajili ya maisha yetu.
That's deceit.
Huo ni udanganyifu.
God has already set the rules
Mungu ameshaweka tayari sheria
for every human being
kwa ajili ya kila mwanadamu kuziishi.
to live by. So we are to no longer walk as the Gentiles do.
Kwa hiyo sasa imetupasa kutokuenenda kama vile mataifa wanavyoenenda.
You see, in verse number 23, the next verse, Ephesians chapter 4, verse number 23.
Kwa mstari ule wa 23.
Now, the apostle of grace, Apostle Paul,
Kwa mtume wa neema, Mtume Paulo
is saying something advanced again. He's keeping advancing in his teachings.
anaendelea zaidi katika fundisho lake.
He says, and be renewed.
Anasema na mfanywe wapya.
Be renewed.
Mfanywe wapya.
Be renewed, people.
Mfanywe wapya watu.
He started by saying, put off the old self.
Alianza kwa kusema muuvue utu ule wa kale.
Yeah? Remove it, push it away, reject it, kick it out. Old self.
Iondoe kabisa, ivue, itupilie mbali huko, isukumie mbali.
Do you hear him talking?
Unamsikia yeye akisema?
If we put a new creation here, there is a positive side of a new creation and a negative side of a new creation.
Kwa hiyo tukishaweka uzao mpya hapa, unakuta kwamba kuna tofauti kabisa kati ya uzao mpya na uzao ule wa kale.
Positive side and negative side.
Kwa hiyo unakuta kuna upande ule ambao ni chanya na upande ule ambao ni hasi.
When you are talking about new creation here, this is new creation, okay? Now there is a positive side and negative side.
Kwa unapoongelea uzao mpya, kuna upande ambao ni hasi
Negative side And positive side of the new creation.
na upande chanya wa uzao mpya.
Negative side of this new creation.
Upande hasi wa uzao mpya, upande hasi
Negative side. There is positive side of the new creation.
na upande chanya wa uzao mpya.
This negative side of new creation, it talks about rejecting, things to be rejected, things to be denounced, things to be kicked out, things to be put off us, off of us.
Kwa hiyo sasa upande huu hasi wa uzao mpya unahusisha mambo yote yale ambayo yanatakiwa kuondolewa, kutupiliwa mbali kabisa baada ya kuwa tumeokoka.
Negative side.
Upande huu hasi unafuta kabisa, ondoa, yakatae kabisa, yakatae.
Delete, remove, denounce, reject. Negative side of the new creation.
Upande hasi wa uzao mpya.
The same new creation has got a positive side, the things that you have to acquire, to get, to have, to accumulate, to keep.
Upande sasa ule chanya wa uzao mpya una mambo yale yote ambayo unatakiwa kuendelea kuwa nayo,
Things to delete, things to add.
huku upande wa kuyafuta, huku upande wa kuyaongeza,
Things to denounce, things to accept.
huku upande mambo ya kuyakataa, lakini huku mambo ya kuyakubali.
Jamani, brothers and sisters in the Lord, listen. Even the grace of God, the grace of God, if the grace of God is here, the grace of God that's, it also has the negative side of it and the positive side of it.
Sasa unaona hata neema ya Mungu yenyewe unakuta inakuwa ina pande mbili, upande hasi na upande chanya.
At the go, at once, simultaneously, it has. You don't, if you find the grace of God having only positive side, run away. That's not the grace of God. The grace of God must have the negative side and the positive side. Things to reject and things to have.
Kwa hiyo neema ya Mungu nayo pia inakuwa na pande mbili, upande hasi na upande chanya. Upande hasi ukiwa ni mambo ya kuyakataa, lakini upande chanya ni ule mambo unaohusu mambo ya kuyakubali na kuyashikilia. Ukiona neema ya Mungu ina upande mmoja tu, ikimbie na uikatae kabisa.
If you meet any grace, seemingly the grace of God, which is just talk about the positive side, positive side, no, the other side of negative side, that's fake grace.
Kwa unapokutana na neema ambayo inaongelea tu upande mmoja, upande chanya, upande chanya, lakini haiongelei kabisa kuhusu upande hasi, hiyo ni neema ambayo ni batili.
In Ephesians here chapter 4 and verse number 22, it say, put off old self. And then in the verse number 23, and say, be renewed. What do you see that?
Kwa kwenye Waefeso hii sura ya 4 mstari wa 22 anasema mvue kwa habari ya mwendo wa kwanza utu wa zamani, lakini mstari wa 23 anasema mfanywe upya katika roho ya nia zenu.
Do you see? In verse number 22, it says, put off the old self.
Kwa hiyo sasa mstari ule wa 22 anasema ondoa kabisa ule utu wa kale.
That is the negative side of the new creation in Jesus Christ.
Huo ni upande hasi wa uzao mpya,
Things which are not needed to be seen in your life.
vitu ambavyo kwa kweli havitakiwi kabisa kuendelea kuonekana kwenye maisha yako.
And make sure you monitor your life and check your life every time. Make sure those things are not, if you see anything of that nature, remove it.
Na hii inakubidi na kupasa kwamba uhakikishe unayafuatilia na kuyachunguza maisha yako, ili kwamba unapoona kitu chochote ambacho hakipaswi katika uzao mpya unakiondoa haraka.
So chapter 4 verse number 22, it shows us the new creation, negative sides of the new creation. The negative side of the new creation. Things to denounce, to reject and to remove, put off.
Kwa hiyo Waefeso 4 mstari wa 22 inatuonyesha upande ule hasi wa kuhusu uzao mpya, mambo yale ambayo baada ya kuwa umeokoka unatakiwa uyaondoe, uyakatae kabisa.
And he's saying here in verse number 22 that put off your old self, which belongs to your former manner of life and is corrupt through the deceitful desires. Put them off.
Kwa hiyo mstari ule wa 22 anasema mvue kwa habari ya mwenendo wa kwanza utu wa zamani unaoharibika kwa kuzifuata tamaa zenye kudanganya.
Put off the deceitful desires.
Ondoa kabisa zile tamaa
Zenye kudanganya.
tamaa zenye kudanganya.
Put off now, you're born again. Put off. Don't go again and live that lifestyle.
Ziondoe kabisa, usiendelee kuzifuatilia hizo na kuendelea kuishi kama vile mwanzo.
Anything that is associated with the deceitful desires, put it off.
Chochote kinachofanania tamaa zenye kudanganya kiondoe kabisa.
And this is a message to a new creation.
Na huu ni ujumbe kwa uzao mpya.
New creation has got a negative side of it and a positive side of it.
Kwa uzao mpya una upande hasi na upande uliochanya.
You new creation,
Wewe ambaye ni uzao mpya
you have a responsibility, positive and negative.
una majukumu ama wajibu hasi na wajibu ambao ni chanya.
Your responsibility to reject evil and deceitful desires.
Una wajibu wa kukataa uovu na tamaa za udanganyifu.
But the positive side of it,
Lakini upande chanya,
the positive side of it,
lakini upande wake wa chanya,
the positive side of the new creation, your positive side,
wewe ambaye ni uzao mpya, kwamba upande wako sasa ule ambao ni chanya
is found in verse number 23 and verse number 24.
inapatikana kwenye mstari ule wa 22, wa 23 na ule wa 24.
It's so sweet.
Ni tamu mno.
So sweet to read and to know this.
Ni tamu mno kuisoma na kuifahamu hii.
It says, and to be renewed in the spirit of your mind, and to put on new self. The new self. Put on the new self, created after the likeness of God in true righteousness and holiness.
Anasema na mfanywe upya katika roho ya nia zenu, mkavae utu upya ulioumbwa kwa namna ya Mungu katika haki na utakatifu wa kweli.
So verse number 23 and verse number 24
Kwa hiyo sasa mstari ule wa 23 na mstari wa 24
expresses the positive side as an entire transformation of a believer's inner self.
inaelezea upande ule chanya wa mtu ambaye amezaliwa upya katika maisha yake yote.
The inner self of a believer must be transformed.
Kwamba ule utu wa ndani wa mtu yoyote aliyeokoka lazima kwamba ubadilishwe.
The inner self of a believer must be transformed entirely.
Kwamba ule utu wa ndani wa mtu yule aliyeokoka lazima uhakikishwe umegeuzwa kikamilifu.
And actually is focusing on the mind. The mind must be transformed.
Na hasa sana shabaha yake ni kwenye nia. Nia lazima igeuzwe.
The mind of a true believer must be transformed.
Nia ya mtu aliyeokoka lazima ifanywe upya.
Christians must be seen as a transformed people.
Kwamba Mkristo yoyote yule lazima aonekane kana kwamba ni mtu ambaye nia yake imegeuzwa.
No longer walk as Gentiles walk.
Kwa hiyo usienende tena kama vile mataifa waenendavyo.
You are a new creation. You are here, a new creation.
Kwa hiyo wewe ni uzao mpya, uko kama hivi hapa.
You have, at the same time, the new creation has got the negative side. There are things to be watchful. Be watchful. Be very careful. Those things will contaminate your newness.
Kwa hiyo wewe ni ukiwa ni mtu ambaye ni uzao mpya, una pande zako mbili. Upande huu ambao ni hasi, mambo yale ambayo ni ya kuyakataa, uwe makini sana, usiyaruhusu hayo yakakuchafua.
They may defile your newness.
Yanaweza kuunajisi ule utu wako upya.
They may corrupt your newness.
Yanaweza kuharibu kabisa ule utu upya.
Stay away from.
Kaa mbali nayo kabisa.
I know the grace movement people hate what I'm saying,
Najua wale watu wanaongelea ongelea kuhusu neema wanachukia anachokisema sasa.
but that's how the grace of God actually says.
Lakini hivyo ndivyo neema ya Mungu inavyosema.
Can we go to the book of Titus again?
Je, twende kwenye kitabu kile cha Tito kwa mara nyingine tena?
Let's go to the book of Titus again.
Wacha twende kwenye kitabu kile cha Tito mara nyingine tena.
Titus chapter 2 and from verse number what? Number 11.
Tito 2 mstari wa 11.
So we put the grace of God here, just like we did in the new creation here.
Kwa hiyo tunaweka neema ya Mungu hapa kama vile tulivyoweka utu upya.
Now see the nature of the grace of God. At one time, at the same time, it has got the negative side of it, things which we are to be very careful to not allow them to contaminate us, and the things that we are allowed to cultivate and have them.
Kwa hiyo ni kama tu vile ambavyo tumeona kwenye uzao mpya kwamba tuna upande ule chanya ambao wa mambo yale ambayo tunatakiwa kuendelea kuwa nayo na kuyatafuta kwa bidii sana, lakini pia kuna upande ule hasi wa mambo ambayo tunatakiwa kuyaondoa kabisa kwenye maisha yetu.
The same new creation has got two sides
Kwa hiyo utu upya ule ule kabisa una pande mbili katika wakati ule ule mmoja.
at the same time. There is no new life. There is no new creation which has got only one side. No.
Hakuna uzao mpya ambao una upande mmoja tu.
You cannot have a Bible which is only New Testament and you think you have a Bible. It's not complete until you have an Old Testament part.
Huwezi kuwa na Biblia ambayo ina eneo ina Agano la Kale peke yake afu ukasema unayo Biblia. Hapana, lazima uhakikishe kwamba Biblia yako ina Agano la Kale na Agano Jipya.
And vice versa. So you have to have both.
Kwa hiyo lazima uwe navyo vyote kwa pamoja.
Now, even the grace of God, let's read about the grace of God and see the same grace of God, it has got, at the same time, simultaneously, at the same point in time, it has to have the positive side of it, of the grace of God, and the negative side of the grace of God at the same time.
Kwa wacha tuangalie pia na neema ya Mungu, kwamba neema ya Mungu nayo pia lazima iwe na upande hasi na upande chanya kwa wakati ule ule mmoja.
For the grace of God has appeared. We have here, the grace of God has appeared, bringing salvation for all people, training us to, now watch the negative side, to renounce, training us to renounce ungodliness, to renounce worldly passions, And then it's going to the positive side, and to live self-controlled life, to live an upright life, and to live a godly life in the present age.
Kwa hiyo Tito 2 mstari wa 11, maana neema ya Mungu iwaokoayo wanadamu wote imefunuliwa, nayo yatufundisha kukataa ubaya na tamaa za kidunia, tupate kuishi kwa kiasi na haki na utauwa katika ulimwengu huu wa sasa. Sasa tunaona kuanzia mstari wa 12 pale anasema nayo yatufundisha kukataa ubaya na tamaa za kidunia. Anaongelea sasa upande ule hasi, mambo ambayo tunatakiwa kuyakataa na kujitenga nayo kabisa.
Kakata.
Lakini pia anaendelea sasa upande wa chanya, tupate kuishi kwa kiasi na haki na utauwa katika ulimwengu huu wa sasa.
Tupate. How did you manage to absorb everything I said? And you translated it all. God bless you so much.
Amen.
You see, that's the truth, children of God.
Kwa hiyo sasa huo ndo ukweli kabisa, wana wa Mungu.
In everything, like talk about the salvation. It has got its negative side and positive side, the same salvation. Talk about the grace of God. There are things we are to reject, to renounce, to shun away from, to refuse. And there are some things which are to acquire, to have, to make sure we cultivate and have them, you know. Talk about the new creation. You as a new creation, there is a positive side and a negative side of it, and positive side of it. Negative side means there are things to be very careful. Be watchful. You are to be watchful, but also you are to be very careful to nurture yourself and cultivate some things that you may remain in the good standing with God. See?
Kwa hiyo unaona sasa, mwana wa Mungu, kwamba neema katika mambo yote kabisa yanayomhusu Mungu, iwe katika wokovu, iwe katika neema, iwe katika utu upya, katika maeneo yote hayo unakuta kwamba kuna pande mbili ambazo zinakwenda pamoja wakati wote, kwamba kuna upande ule hasi ambao unahusisha yale mambo yote kabisa ambayo yanatupasa kuyakataa, kuyakana kabisa, tusiendelee nayo hayo katika maisha mapya, lakini pia na upande ule ambao ni chanya, ambao ni mambo yote kabisa ambayo tunatakiwa kuwa na bidii nayo yaonekane katika maisha yetu kwa bidii yote kabisa, na Yesu Kristo akitusaidia.
Huh? See? That's purely truth from the Bible.
Kwa hiyo huo ni ukweli wa wazi kabisa kutoka katika Biblia.
Don't allow anyone to come across you and say, you know, I have a new revelation, and insisting only the positive side. That don't worry about being careful. Don't be worried about warnings. Jesus, and they know how to decorate Jesus highly, but only one side.
Kwa hiyo sasa kuwa makini sana, usiruhusu hawa watu wanaokuja wanasema kwamba nina ufunuo mpya, nimepata nuru mpya, ambao wanakuja tu wakielezea upande ule chanya, wakimwelezea pengine hata Yesu mwenyewe. Wana namna nyingi sana kumwelezea Yesu, yani uone tu ule upande tu ule upande ule mzuri, lakini mambo mengine haya mabaya usiyaone wala usiyakatae katika maisha yako.
Pushing everything on the shoulders of Jesus, even including their own responsibilities. Wanamsingizia.
Wakijitahidi sana kwa bidii sana, wakisukumia mambo yote, hata yale ambayo yamkini ni wajibu wao wenyewe, wanamsukumia yeye.
Even their own personal responsibility, they are pushing it over the shoulders of Jesus Christ.
Yaani kwamba hata yale ambayo ni wajibu wao wenyewe, lakini yote wanamsukumia Yesu.
In any relationship, there are responsibilities from both sides.
Kwa hiyo katika uhusiano wote ule unakuta kwamba kunakuwa na majukumu ama wajibu wa pande zote mbili.
Look at the relationship between God and Adam in the Garden of Eden.
Kwa hiyo angalia sasa katika uhusiano kati wa Mungu na Adamu pale kwenye bustani ya Edeni.
God's responsibility and Adam's responsibility.
Kwa hiyo unakuta kwamba huko kuna majukumu ya Mungu lakini kuna majukumu ya Adamu.
Talk about Father Abraham,
Angalia au ongelea kuhusu Ibrahim,
his relationship with God.
ule uhusiano wake na Mungu.
God's part and also responsibility, and also Abraham's part and Abraham's responsibilities.
Kwa hiyo unaangalia majukumu yale ambayo yalikuwepo upande wa Mungu, lakini pia majukumu yale yalikuwepo upande wa Ibrahim.
Talk about all these people, up to Moses.
Kwa hiyo ongelea watu wote hata kufikia kwa Musa.
These people are coming and say, you know, everything is finished by Jesus. You have nothing to do. Where were?
Kwa hiyo unaona hawa watu wanakuja tu wanasema kila kitu Yesu amemaliza, huna chochote cha kuendelea kufanya.
Jesus, he even healed some people and say, okay, my part I healed you. You are enjoying, you are jumping up and down, smiling. But your responsibility, do not commit sin again.
Kwa hiyo unaona sasa Yesu anakuja hapa anamponya mtu, anamwambia nimekuponya, lakini sasa hakikisha kwamba hautendi dhambi tena.
Yeah. My part I finished, you are healed. But your part, go. But do not, no longer, not go, don't go, but don't sin anymore.
Kwa hiyo unaona Yesu anasema kabisa kwamba jukumu langu nimemaliza, nimekuponya, lakini sasa jukumu lako limebaki, usitende dhambi tena.
Exactly. Exactly.
Hilo ni jukumu la kwako binafsi.
What about that now? What about the usitende dhambi tena today?
Sasa inakuwaje kuhusu hii ya kwamba do not sin again?
The usitende dhambi tena part. What about that part now in our time?
Sasa inakuwaje kwamba kuhusu hili eneo la do not sin again, inakuwaje sasa hapo?
Is that evil?
Je, hiyo ni uovu?
If I choose to live the life of usitende dhambi tena today, am I in conflict with God if I choose the usitende dhambi tena lifestyle?
Sasa ninapochagua yale maisha do not sin anymore, je, ninakuwa ninamtenda Mungu uovu?
No, please no. We have our part to play, to be watchful and to be careful.
Hapana. Hapana, tunalo jukumu letu, tunao upande ambao ni majukumu yanatuhusu sisi wenyewe ambayo yanatupasa tuwe makini sana katika eneo hilo.
In the name of Jesus.
Katika jina la Yesu.
I want to read the last scripture for today as my time is almost up.
Nataka tusome andiko la mwisho kwa leo sasa muda unapokuwa umekwenda sana.
And this is the book of Matthew.
Na hii ni kutoka katika kitabu cha Mathayo.
Matthew chapter 11.
Mathayo sura ile ya 11.
I'll just read it shortly and then we are done for today.
Nitasoma tu kwa kifupi na tutakuwa tumemaliza kwa leo.
Matthew 11 and verse number 29 through 30.
Mathayo 11 mstari wa 28 mpaka ule wa 29 mpaka 30.
The Bible says,
Biblia inasema
verse number 29 and verse number 30. Take my yoke upon you and learn from me, for I am gentle and lowly in heart, and you will find rest for your souls. For my yoke is easy and my burden is light.
Mathayo 11 mstari wa 29, jitieni nira yangu mjifunze kwangu, kwa kuwa mimi ni mpole na mnyenyekevu wa moyo, nanyi mtapata raha nafsini mwenu, kwa maana nira yangu ni laini na mzigo wangu ni mwepesi.
You see, the yoke, what is the yoke?
Sasa unaona nira, je, nira ni nini?
It's a wooden frame
Kwamba ni frame fulani ya mti
joining the two oxen together.
ambayo inawaunganisha wale ng'ombe wawili, mafahali wawili.
Joining the two oxen together
Inaunganisha mafahali wawili
for pulling a heavy loads.
kwa ajili ya kuvuta mzigo mzito.
And actually that is just a metaphor for being subjected to someone else.
Sasa hiyo ni sitihari tu ya kwamba mtu anatakiwa ajiweke chini ya mamlaka ya mtu mwingine.
It's a metaphor for one person's subjection to the other person.
Sasa hiyo ni sitihari tu ya mtu mmoja kujinyenyekeza ama kuwa chini ya mtu mwingine.
In Judaism, that is a metaphor for a law.
Sasa kule kwa Wayahudi hiyo ni sitihari kwa ajili ya sheria.
Now watch. Two oxen
Kwa hiyo sasa angalia mafahari wawili
in one yoke.
katika nira moja.
I look at Jesus as an oxen.
Kwa hiyo ninapomwangalia Yesu namuona Yesu kama fahari.
Yes.
Ndiyo,
came to this world to work,
aliyekuja hapa duniani kufanya kazi, kubeba mzigo mzito,
to carry heavy loads, the heavy loads of our sins.
mzigo mzito wa dhambi zetu.
So he has got a yoke on his shoulder,
Kwa hiyo alikuwa na nira shingoni mwake.
and that yoke goes way to the cart, pulling all those heavy loads.
Kwa hiyo sasa ile nira imeunganishwa mpaka kule nyuma kwenye ile tela kuvuta ule mzigo mzito.
And then I see him walking, and then he's inviting me to come also to put my neck to that shoulder on the other side.
Kwa hiyo ninamuona Yesu
So that's why the Bible says we are doing the works of Christ.
ni fahari ambaye amevaa ile nira na anavuta ule mzigo mzito, lakini ananialika na mimi kwamba niende tukae pamoja, basi nivae na ile mimi ile nira, tunavuta pamoja.
Yeah. We are pulling, we are pulling together.
Kwa hiyo tunavuta pamoja, ndio kufanya kazi pamoja na Kristo.
But me, I am under subjection to him. I am subjected to him because I am the invitee. I was invited.
Lakini mimi nimetiishwa kwake kwa sababu mimi ni mwalikwa tu kwake.
We are going under the same yoke.
Tunakwenda chini ya nira moja.
That's why Jesus said, you will also share my sufferings.
Na hiyo ndio maana Yesu alisema na nyinyi pia mtayaonja yale mateso yangu.
There is one woman said, hey, Jesus, well, I have two sons. Please, will my one of my son sit on your right hand side and the other one on your left? And Jesus said, about that one is not, don't worry about that. And Jesus directed her something else. But he went ahead and said, the cup that I drink, they will also share that one.
Sasa akaja mwanamke mmoja akasema, Yesu, ninaomba kwamba basi utakapokuwa umeketi mwanangu mmoja aketi na wewe mkono wa kuume.
Na mwingine.
Akasema, na mwingine akae upande wa kushoto. Yesu akasema, akamjibu kitu kingine tu, akasema wataweza kunywea kikombe kimoja kile ambacho ninakinywea.
But about sitting on my right and my left hand is not upon you. Wachana na hiyo.
Kwa hiyo kwamba kuhusu kukaa mmoja upande wa kuume na mwingine kushoto, hiyo iache kwanza, leave it alone.
But one thing I can assure you,
Lakini jambo moja ambalo nakuhakikishia,
the very cup I'm drinking, they will also drink of it.
kikombe kile kile ninachokinywea na wao pia watakinywea.
You see, the suffering, the way, the things, the tougher, the hardness and the toughness he went through, we may also share that because we are under the same yoke.
Kwa hiyo anasema kwamba kikombe kile ambacho yeye alikinywea na sisi tutakinywea kwa sababu tupo katika nira moja na yeye.
In the same yoke, doing the same work, suffering together, sharing the same suffering. That's why we share also his glory. We'll end up sharing his glory also.
Kwa hiyo katika nira moja tunakwenda katika mateso yale ambayo yeye ameyapitia, na mwisho kabisa kule tutakuwa pamoja katika utukufu wake.
You see, so now, those who say when you are born again, you are in Jesus Christ and you are free, is a lie.
Kwa
That kind of freedom they demand in Jesus Christ is never found. There's no that kind of a freedom they want.
hiyo wale ambao wameokoka alafu wanasema tupo huru, tunaenda tunavyotaka, ule uhuru ambao wanaongelea, ule uhuru anaomaanisha haupo.
I praise God that it is Jesus who is speaking here, that he has a yoke.
Ninafurahi na kumtukuza sana Yesu kwa sababu ni Yesu anayeongea hapa katika Biblia kwamba anasema anayo nira.
A yoke. A yoke.
Nira.
There is a yoke, a frame joining me and Jesus Christ. So I cannot just decide at any time, at any point in time, I can't decide just to do anything on my own. Because if I'm really yoked with Christ, I have no option of my own.
Kwa hiyo ni nira ile ambayo kwa kweli kama mimi nimevikwa nira pamoja naye, hakuna wakati wowote nitafika nikasema kwamba naweza nikafanya kingine chochote kile, haiwezekani kwa sababu nipo katika ile nira moja pamoja na Yesu Kristo.
The law of God, the law of Christ is pure, is nice.
Sheria ya Mungu ni safi kabisa na ni nzuri.
And he says that my yoke is upon you, but people are busy removing the yoke of Jesus Christ off their shoulders.
Kwa hiyo Yesu
They want freedom.
anasema kwamba nira yangu ipo juu yenu, lakini watu wako bize sana wakivua ile nira, wakikataa, wanaikataa nira, wanataka uhuru.
He's telling us, take my yoke upon you
Anasema jivikeni nira yangu
and learn from me.
na mjifunze kwangu.
So my yoke, you say, it's the yoke of Jesus belongs to Jesus. Take my yoke and learn from me.
So if I take that yoke and I'm joined with him, when I'm joined with him, I have to look at him and learn. When he turns right, I have to go right with him because we are joined together. I learn. When he stops, I stop. When he keep going, I keep going. When he goes back, because we are yoked together. I learn from him. I have to learn from him.
Kwa hiyo sasa nimevikwa nira pamoja na yeye.
Yes.
Ninaenda pamoja naye.
Yes.
Kwa hiyo lazima nihakikishe kwamba ninaenda pamoja naye.
Yes.
Anapoenda na mimi naenda, na anaporudi nyuma na mimi narudi, anaposimama na mimi nasimama, kwa sababu nimewekwa nira pamoja na yeye, najifunza kutoka kwake.
Yes. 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 And the yoke belongs to him, it's not my yoke.
Na ile nira ni ya kwake yeye, sio ya kwangu mimi.
But I am just invited into putting my neck in that yoke.
Ila nimealikwa tu ili na mimi nikaweke shingo yangu kwenye ile nira.
After putting my neck in that Jesus' yoke,
Baada ya kuweka shingo yangu kwenye ile nira ya Yesu,
I have to learn. Secondly, I have to learn from him now.
sasa jambo la pili natakiwa nijifunze kutoka kwake,
To synchronize with him.
kuhakikisha kwamba ninakwenda vile anavyotaka yeye.
Usirushe miguu.
Don't raise your legs up.
Have you ever seen a young donkey trained to walk in a yoke? How stubborn they are.
Kwa hiyo umeshawahi kuona ni namna gani yule punda mdogo, punda yule kijana kijana anapofundishwa sasa kuvalishwa ile nira, anaposumbua.
You see? They jump around and go with no, you can't even know what's going on.
Kwa hiyo unakuta anaruka na kwenda kule na kule, huwezi kuelewa hata nini kinaendelea hapo.
Yeah. Thing.
Wanakuwa ni wasumbufu sana.
He doesn't want to learn from someone.
Kwa hiyo hataki kabisa kujifunza kutoka kwa yule bwana wake.
No longer walk as Gentiles do.
Msienende tena kama vile mataifa wanavyoenenda.
This message is nice for your soul.
Ujumbe huu ni mahususi sana, ni mzuri kwa ajili ya nafsi yako.
This message is for you. Don't walk as Gentiles do.
Ujumbe huu ni kwa ajili yako, usienende kama mataifa wanavyoenenda,
Rather, you are invited to take the yoke of Jesus Christ and learn from him.
ila umealikwa kujivika ile nira ya Yesu na uweze kwenda pamoja naye.
He says, for I am gentle and lowly in heart,
Anasema kwa maana, anasema kwa kuwa mimi ni mpole na mnyenyekevu wa moyo,
and you will find the rest for your souls.
nanyi mtapata raha nafsini mwenu.
And again he says, for my yoke is easy and my burden is light.
Kwa maana nira yangu ni laini na mzigo wangu ni mwepesi.
In Jesus' name.
Katika jina la Yesu.
So you see, take this one in your spirit.
Kwa hiyo sasa ichukue hii ndani ya roho yako.
Take this message in your life.
Ichukue ujumbe huu ndani ya maisha yako.
Live it out prayerfully.
Iishi hii kwa maombi.
Pray to the Lord that helps you to really no longer walk as Gentiles do.
Muombe sana Mungu akusaidie ili kwamba usiweze kuenenda kama vile mataifa wanavyoenenda.
And it's possible because we have Christ who strengthens us.
Na inawezekana kabisa, kwa sababu tunaye Yesu anayetutia nguvu.
Take heart.
Jitie nguvu.
Determine it. Determine in your spirit.
Zingatia kabisa ndani ya, weka kusudi kabisa ndani ya moyo wako.
Plan for it.
Hakikisha kwamba unaweka mipango kwa ajili ya hiyo.
Put it in action.
Iweke katika matendo.
Don't copy the world.
Usiufuatishe ulimwengu.
Copy Christ.
Mfuatishe Yesu Kristo.
You will be safe.
Utakuwa salama.
I bless your life.
Na bariki maisha yako.
I bless you going in and getting out.
Ninakubariki unapoenda na kutoka nje.
Be safe in the name of Jesus.
Uwe salama katika jina la Yesu.
Now I leave you in the service of Dr. Fadhili for prayers. And he's going to pray for your personal needs. And he's going to pray for everything else for the glory of God. In Jesus' mighty name. Welcome, Dr. Fadhili.
Amen. Thank you. Praise be to God.
Amen.
Let us pray now. Father, we thank you. We glorify your name, Lord Jesus. We say thank you for such kind of love that you are expressing to us, Lord Jesus. Thank you again for this wonderful moment that you have talked to us in this wonderful moment, Lord Jesus Christ, teaching us and warning us, Lord Jesus Christ, that we may no longer continue going and living as Gentiles are doing. Father, now we pray that you help us, Lord Jesus Christ. In the name of Jesus Christ, help every one of us, oh Father. We pray that you empower us with all your power and all your strength, Lord Jesus Christ, that you may be able now To go as just you wish us to go, Lord Jesus, in the name of Jesus Christ. Help us, Father, to live in a newness of life. In the name of Jesus Christ, we commit ourselves unto your mighty hand. All of us, Lord Jesus Christ, all the women in our church, Lord Jesus Christ, all the men in our church, all the youth ladies and the youth men, Lord Jesus, our children also, we commit them unto you, Lord, that you help us, you guide us, Lord Jesus Christ, in the name of Jesus Christ. Help us to be faithful to you. Help us, Lord Jesus Christ, to continue living a life that is really pleasing you, that is really a good aroma before you, in the name of Jesus Christ. Father, we commit also your servant, our pastor, as he continue equipping your people, Lord Jesus Christ, with a true word that is coming from you, in the name of Jesus Christ. Father, we pray that you continue ministering to him, protect him, Lord Jesus Christ, give him strength, give him more ability, Lord Jesus Christ, to continue doing your works, in the name of Jesus Christ. Father, we speak protection. Father, we speak empowerment from heaven above, in the name of Jesus Christ. May your powerful hand, Lord Jesus Christ, be with him. Stretch out your mighty hand, Lord Jesus Christ. Hold him, Lord Father. Guide him, Lord Jesus Christ, we pray, in the name of Jesus Christ. Remember his family, Lord Jesus Christ. Remember everything pertaining to him, in the name of Jesus Christ. Keep him being safe for every moment, in the mightiest name of Jesus Christ, we pray. Amen. So as we proceed now, in the name of Jesus Christ, we are going to pray for our special need. Everybody having a special need, let us take an action of faith, trusting our Father in heaven for all that we have, for all that we want to trust Him, that He may help us in the name of Jesus Christ. Our God is faithful. Our God hears our prayers and He will answer our prayers. So let us pray now for those who are here and those who are watching us through internet. We are praying together in the name of Jesus Christ. Let us pray now together. Father, in the name of Jesus Christ, we thank you, Father, for your faithfulness. We thank you, Lord, for how good you are to us. We thank you, Jesus, for your powers. We thank you, Lord Jesus Christ, for your mighties that you have, oh Jesus Christ, and you really express them in our lives. In the name of Jesus Christ. Father, I come again before you, Lord Jesus Christ, asking you, Father, Lord Jesus Christ, for the needs of your people. In the name of Jesus Christ, all of them who are here, Father, in the name of Jesus, and those who are worshiping with us through internet, in the name of Jesus Christ. Father, I pray for their needs. I pray for their needs, Lord Jesus Christ, in the name of Jesus Christ. Oh, Father, I pray for everybody, wherever they are, Lord Jesus Christ. I speak healing for those who are sick, in the name of Jesus Christ. I speak healing to a sick body, in the name of Jesus Christ. Father, I command healing right now to all of your people, in the name of Jesus Christ. Healing, Lord Jesus Christ, of all the tumors. Healing, Lord Jesus Christ, of all the heart diseases and everything regarding, Lord Jesus Christ, the circulatory systems, the respiratory systems, oh Lord Jesus Christ, the digestive system, and everything pertaining to our bodies, Lord Jesus. Father, I speak healing in the name of Jesus Christ. In the name of Jesus Christ, you tumors, I command you to get out of the bodies of the children of God right now. In the name of Jesus Christ, all healthy troubles, I command you out from the bodies of people, of the peoples of God. In the name of Jesus Christ, I command you out right now. In the name of Jesus Christ, all infirmities, all healthy troubles, in the name of Jesus Christ, I drive you out from the people of God. In the name of Jesus, I drive you out from the bodies of the people of God. In the name of Jesus Christ, all the tumors, all the heart diseases, all the diseases pertaining to digestive system and everything of the body as whole, in the name of Jesus Christ, I speak healing right now. In the name of Jesus Christ. Father, I pray even for your children Who are going in tough moments, Lord Jesus Christ, those who are getting trouble, who are facing troubles in their areas of work, Father, I speak favor to them right now. I speak a breakthrough in the name of Jesus Christ. I speak a breakthrough. I speak favor, Lord Jesus Christ. I speak and I invite a heavenly encounter in all that, Lord Jesus Christ, what they are facing, all that they are going through, in the name of Jesus Christ. Father, I pray that you intervene. Lord Jesus Christ, I pray that you meet with their needs, Lord Jesus, in the mightiest name of Jesus Christ. Those who are having troubles in their families, those who are having troubles, Lord Jesus Christ, in their marriages, Father, I pray that you intervene, Lord Jesus Christ. I pray that you bring peace. I pray, Lord Jesus Christ, that you bring joy in the name of Jesus Christ. Those who are brokenhearted, Father, I pray that you encourage them, you give them your joy, you give them your peace in the name of Jesus Christ. Father, I pray for them. I pray for them, Lord Jesus Christ, in the mightiest name of Jesus Christ we pray. Amen. Amen. And those who you know yourself that you once was born again, but sometime in life you just went away. You just went away, and you clearly know that you are no longer talking with our Father in heaven. You really know that you and our Father in heaven, you are no longer friends. It's time now to pray. It's time now you make it right with your Father in heaven in the name of Jesus Christ. And everyone who knows that you are not born again, you are sure, you are very sure that you are not born again. Also, it's your time now to make it right with you, our Father in heaven, in the name of Jesus Christ. So let us pray. Father, in the name of Jesus Christ, I pray for your people, Lord Jesus Christ. I pray for your people, all of them, those who are far away from us and are watching us through internet. Father, they have come across with your word. They have heard your gospel, Lord Jesus Christ, and they have accepted that they are sinners. They have sinned against you, Lord Jesus Christ, and they really need your forgiveness in the name of Jesus Christ. Father, I pray for them that you forgive all their sins, Lord Jesus Christ. Father, you know you are the God who searches the hearts of men in the name of Jesus Christ. You know the very desire of that particular lady. You know the very desire of that particular man everywhere they are in the name of Jesus Christ. I'm praying also, Father, for those who once were born again, but now they know themselves that they are not in right with you. In the name of Jesus Christ, Father, I pray for them also. In the name of Jesus Christ, I pray for that willing heart. In the name of Jesus Christ, Father, you know them. In the name of Jesus Christ, you know their hearts, Lord Jesus Christ. You know their readiness. You know their willingness, Lord Jesus Christ. I pray for them, dear Lord. I pray for them, dear Lord, that you forgive them, Lord Jesus Christ, that you wash away all their sins in the name of Jesus Christ, that you write their names, Lord Jesus Christ, in the book of life, Lord Jesus Christ, and you give them a new life and you give them a new beginning in the name of Jesus Christ. Help them, Father, to live a life that is really praising you, a life that is really, Lord Jesus Christ, giving glory unto you. In the name of Jesus Christ, I commit them unto you, Lord. Protect them, Father. Help them to continue honoring you. In the name of Jesus Christ, I pray that you transform their inner being. I pray, Lord Jesus Christ, that may their inner mind be transformed and follow you, dear Lord. In the name of Jesus Christ, help them, Lord Jesus Christ, to be obedient to you. Help them, Lord Jesus Christ, to always obey your instructions. In the name of Jesus Christ, I speak your protection, Father, wherever they are. Father, I speak your protection to them. Let your fire, oh Jesus Christ from heaven, cover them, protect them, and surround them safely. In the name of Jesus Christ. Thank you, Jesus. Thank you, Savior. Thank you, our Lord. In the name of Jesus Christ. Amen. Amen. Now that you have made it right with your Father in heaven, you have to know that you are in a position of that you have just started the journey of salvation to heaven. So what you need a proper teaching, a proper instructions as far as the Bible is concerned. So make sure if you are not here and you are watching us through internet, find a church Of the people who really born again. Be there with them, worship with them in the name of Jesus Christ. And in case of anything, any advice or anything you want to ask, you just call us in those numbers you are seeing on the screen. And may our Father in heaven bless you. In Jesus' name, amen.